قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد
Alhamdulillahi hamda shakirin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha almushahidun, enyi ambao mnatushuhudia na kutufuatilia vipindi vyetu hivi vya kitabu adhim, kitabu kilichokuwa kitukufu ambacho kimebeba risala kubwa sana, ujumbe mkubwa sana ambao ameutoa Imam Ghazali kuwafikishia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kuwaweka katika njia na katika manhaj ambayo atakuwa anaipenda Mwenyezi Mungu na vile vile anairidhia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kitabu hichi Bidayatul Hidaya ni kitabu kilichokuwa kitukufu sana ambacho kila mmoja wetu kinampasa kwamba akifahamu, akisome, akitambue na awafikishie Waislamu wenzake pamoja na watu wake nyumbani na jamaa zake. Kitabu cha Bidayatul Hidaya ni kitabu ambacho kinaeleza namna gani mja anaweza kutaamal na Mola wake, namna gani mja anaweza akataamal na viumbe wenzake na kuweza kunyanyuka daraja zilizokuwa za juu. Na ndio maana katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi insha Allahu kidogo kidogo tutaweza kutambua yale ambayo yameelezwa ndani ya kitabu hichi. Tumeanza na kumwelezea muallif na historia yake, namna gani amezaliwa, sehemu gani amezaliwa Imam Ghazali, ametafuta elimu vipi, mashekhe wake, vitabu alivyovitunga, ucha Mungu wake na mambo mengi ambayo tumeelezea katika historia yake. Kwa hiyo insha Allahu leo tunaendelea vile vile, bado tuko katika utangulizi wa kueleza kitabu hichi kinaelezea kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad khalaqa Allahu Ta'ala al-insana ala al-fitra, mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa na maumbile yake yale ya asli. Maumbile haya ya asli yakoje? Waja'ala fihi al-maila lilkhairi wan-nufura 'ani sharri, na akajalia ndani yake kwamba mwanadamu anakuwa ni mwenye kupenda khairi. Yani maumbile yake mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kiumbe mwenye kupenda shari, wala sio kiumbe ambaye anapenda mukhalafat, sio kiumbe ambaye anapenda maasiya, lakini ameumbwa hali ya kuwa anapenda khairi na anaikimbia shari, anakimbia mabaya. Moyo wa mwanadamu haupendi mabaya, japokuwa nafsi ya mwanadamu imeumbwa kwamba ni yenye kuamrisha mabaya, lakini moyo wa mwanadamu umeumbwa hali ya kuwa unapenda kheri na unachukia shari. Na Mwenyezi Mungu akamjalia mwanadamu huyu huyu kwamba amempa akili ambayo inamweza kumbainishia na kumtofautishia baina ya kheri na shari, na vile vile baina ya sahihi na lilokuwa sio sahihi. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu ameyathibitisha hayo aliposema ndani ya Qur'ani, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi ya mwanadamu jinsi ilivyoumbwa inatambua lipi la kheri na lipi la shari. Kwa hiyo inampasa mwanadamu awe ni mwenye kuchunga, awe ni mwenye kufuatilia namna gani awe anaweza kuitakasa nafsi yake, namna gani anaweza kuisafisha nafsi yake, na huyo ndio mja ambaye amefaulu. Mwenyezi Mungu amemweleza ndani ya Qur'an aliposema, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, ametakasika kiumbe ambaye anaitakasa nafsi yake na atakuwa amekula hasara kubwa yule ambaye anaichafua nafsi yake. Kwa hiyo na tazkia, kuisafisha nafsi, kuitakasa nafsi inakuja kwa kule kutekeleza yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa adai alfaraidh, na kutekeleza fardhi na vile vile kutekeleza mambo ya sunna ambayo anayapenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kitabu ambacho tunacho hapa tunachokisoma ni kitabu ambacho kinamwelekeza mtu namna gani anaweza akafika mbele akamfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kumfikia kwa maana kwamba kwa kukutana naye, lakini namna gani kwamba mtu anaweza akapata qurba, akawa karibu na Mola wake, namna gani mtu anaweza akapata mahaba, namna gani mtu anaweza akapata ridha, namna gani mtu anaweza akapata ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kutekeleza na kufuata njia ambazo zilikuwa sahihi na zenye kukubalika. Kwa kitabu chetu hichi kinamfunza mwanadamu namna gani anaweza akawa karibu na Mola wake, namna gani anaweza akausafisha Mola wake, akausafisha moyo wake kutokana na maasi na akautengeneza moyo wake kutokana na yale mambo ambayo anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu takwa yoyote, uchamungu wote lazima utengenezwe. Kwa hiyo kitabu cha Imam Ghazali kinamweleza mtu na kumfahamisha mtu namna gani anaweza akaweza kufikia hayo maratib ambayo anatakiwa mja aweze kuyafikia, na maratibu hizo hazikufikia isipokuwa mtu baada ya kuitakasa nafsi yake. Al-Imam Al-Ghazali baada ya kufungua kitabu chake tu akaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Albasmala katika aya zilizokuwa tukufu sana na zina fadhila kubwa sana, na tutaelezea inshallah japo kwa uchache hizi fadhila za albasmala. Lakini bismillahir rahmanir rahim tunaiona kwamba hii bismillah ina maneno manne: bismi na lafdhul jalala Allah, na jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, na jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahim. Anasema kwamba aya hii imekuja na maneno haya manne ikiashiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta hii aya kwa lengo la kuwa kama ni msaada kwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu sheitani ameshachukua ahadi kwamba la atiyannahum min baini aidihim, kwamba nitawafata hao wanadamu, nitawafata waumini, nitawafata wale ambao walishikamana na njia ya Mwenyezi Mungu, min baini aidihim, yani sehemu yao ya mbele, mbeleni kwao nitawafata. Lanatiyannahum min baini aidihim au laatiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim, na nitawafata vile vile kwa upande au kwa sehemu yao ya nyuma, wa an aymanihim wa an shamailihim, na nitawafata vile vile kushotoni kwao na kuliani kwao. Fala tajidu aktharahum shakirin, kwa hiyo wengi wao utawakuta kwamba sio wenye kushukuru, kwa sababu sheitani daima anapigana ili amfanye mja au amfanye mu'min aweko mbali na Mola wake. Sheitani anapigana kwamba kila wakati amfanye mja kwamba asiwe ni mwenye kumkumbuka Mola wake na wala asiwe mwenye kumshukuru Mola wake. Kwa hiyo amechukua ahadi sheitani kwamba la atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Kwa hiyo sheitani mwanadamu amemzunguka kila wakati, amezungukwa na wana sheitani, na kila wakati anamtia wasiwasi katika moyo wake, anauchezea moyo wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kumwekea kinga mja huyu asiweze kuchezewa na sheitani, ndio akamletea hii basmala, kwa kuwa amechukua ahadi atamfuata mwanadamu katika pembe zake zote. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu amemletea basmala yenye maneno manne ili kwamba asipate fursa sheitani ya kumchezea mwanadamu katika upande wake wote. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea mwanadamu aya hii ambayo ina maneno manne kwa sababu mwanadamu kadri atakavyomuasi Mwenyezi Mungu atamuasi katika hali nne. Imma atamuasi hali ya kuwa katika hali ya dhahir, yani wazi wazi, au al-alania wazi wazi, au atamuasi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa katika hali ya siri. Na ima atamuasi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wakati wa mchana, yani jua liko wazi na ananemeka neema za Mwenyezi Mungu, au atamuasi Mwenyezi Mungu hali ya kuwa hali ya usiku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamletea mwanadamu maneno haya manne, Bismillahir Rahmanir Rahim, ili kwamba aweze kumsamehe kutokana na madhambi ambayo anayachuma. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Na vile vile wanazuoni katika kuieleza albasmala wakasema harful ba, herufi ya b katika bismillah, Hii inaonyesha kwa maana ya baraatullahi li ahli saada, Mwenyezi Mungu manake yuko pamoja, baraa, hifdhi ya Mwenyezi Mungu, himaya ya Mwenyezi Mungu itakuwa iko kwa watu waliokuwa wameongoka. Na asin au harfu sin ni sitrullahi ala ahli aljahala, ni stara Mwenyezi Mungu anaiweka kwa wale ambao watu waliokuwa wajinga, kwa sababu watu ambao walikuwa hawakusoma basi lazima wapate stara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi na kupata stara yake wataingia katika mahalik, wataingia katika maangamizo yaliyokuwa makubwa sana. Na ndio maana tukaambiwa kwamba ni fadhila gani anazipata mtu aliyekuwa talibul ilm, mwenye kutafuta elimu, kwa sababu mwenye kutafuta elimu ni mtu ambaye alikuwa tayari anaonyesha kwamba anaelekea katika kumwabudu Mwenyezi Mungu katika utaratibu ambao Mwenyezi Mungu anaupenda na anaukubali na anauridhia. Kwa hiyo sin hii ni satrullahi au sitrullahi ala ahli aljahala, ni stara ambayo anaipitisha Mwenyezi Mungu kwa watu waliokuwa wajinga. Wal mim mahabbatullahi li ahli alislam, ni mahaba ya Mwenyezi Mungu kwa wale ambao waliokuwa wamebeba dini ya Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema inna dina inda Allahi alislam, hakuna dini mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa dini ya Uislamu tu. Adiani zote, dini zote unazoziona wewe, basi dini hizo falan yataqabbal, Mwenyezi Mungu hatozikubali siku ya Kiyama, na zitakuwa ni dini ambazo zilikuwa marduda, zilizorejeshwa. Kwa hiyo almimu inaonyesha ishara kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda watu waliokuwa ni Waislamu. Na al-alif maana yake ulfatullah, ulfatihi, yani ule upole wake na mahaba yake Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Walamu latafatihi, upole wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhau hidayatihi, hidaya yake, yani hidaya ambayo anawaongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wake. Innaka la tahdi man ahbabta, Mwenyezi Mungu amemwambia ndani ya Qur'ani Mtume sallallahu alayhi wasallama, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Hidaya inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki zake. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao waliopata hidaya na waliongoka hapa duniani na kufanikiwa huko akhera. Wa harfu ra ridwanuhu ala sabiqina wattabi'in, ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao wametangulia nyuma na wale ambao wenye kukaa kutubia na kumomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ametuamrisha sana tutubie, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Kwa hiyo herufi hii ya re inaonyesha kwa Mwenyezi Mungu mwenye kutubia basi anafanya nini? Anawaridhia hawa. Walhau hilmuhu ala almudhnibin, yani upole wake na huruma zake Mwenyezi Mungu kwa nani? Kwa wale ambao wamefanya makosa. Lau kama ingalikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukulia hatua kila ambaye anamuasi, basi wallahi tusingebakia katika ulimwengu huu, kila mmoja ingekuwa sasa hivi kishangamia. Lakini Mwenyezi Mungu ule upole wake aliokuwa nao kwa waja wake, Mwenyezi Mungu asa anamtazama mja huyu, inaweza pengine kesho baadaye, baada ya dakika 2 5 akarejea kwake. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa muda kwa sababu ya hilmi yake, upole wake jalla wa ala, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda sana waja wake. Bali imekuja katika baadhi ya athar na baadhi ya riwaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaonea huruma sana waja wake na kuwapenda sana waja wake kuliko vile mama mtu anavyompenda mtoto wake pale ambapo anapokuwa amemkumbatia katika kifua chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaonea huruma sana waja wake na anawapenda. Vipi leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba mwenyewe, halafu ati akutakie baya, akutakie shari, ati akuadhibu? Na ndio maana ukaona kwamba tunamwasi, tunamkera, tunambughudhi, tunamfanyia kila kumfanyia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ana sifa kwamba ya kutuonea huruma na kutusubiria katika yale ambayo tunayafanya, tukaona kwamba tunaishi katika amani, anaturuzuku, tunakula riziki zake bila ya kutuadhibu, bila ya kutufanyia dhilla, bila ya kutudhalilisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakal hamdu ya Rab, unastahiki shukurani na shukurani na shukurani kwa kule ambavyo unavyotaamal na waja wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile harfu ya mim, minnatuhu jalla wa ala ala almu'minin, neema zake ambazo Mwenyezi Mungu anamiminizia waumini, kwani kuwa na imani tu na kuwa na Muislamu, hakika hizo ni katika neema zilizokuwa kubwa sana ambazo amepewa mja. Wa harfu nun, nuru almarifatu fi dunya, ni nuru ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia. Sio kila mtu ambaye anapata nuru hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao amewapa nuru ya kumtambua yeye, basi hao ni katika waja ambao amewatukuza. Na vile vile nuru hiyo inaashiria nuru taati fil uqba, ni nuru ya ile taa ambayo atakayepata mtu huko anakofanya anakokwenda baadaye. Na haya ameyathibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba waumini watakuwa na nuru siku ya Kiyama, aliposema katika suratul Hadid, yauma tara almu'minina walmu'minati Siku ambayo utawaona waumini wanaume na wanawake, yasaa nuruhum baina aidihim wa biaimanihim bushrakum alyawma jannat, nuru imewazunguka katika pembe zao zote, na huku wakibashiriwa kwa wanabashiriwa pepo. Bushrakum alyawma jannatin tajri min tahtiha alanharu khalidina fiha dhalika huwa alfawzu alazim. Siku hiyo wataambiwa kwamba huko ndiko kufuzu kuliko kukubwa kabisa. Kwa hiyo waumini watakuwa na nuru kwa sababu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani. Kwa hiyo harfu ya nun katika basmala inaashiria kwamba maarifatullahi fi dunya, kumtambua nurullahi, nurul maarifatu fi dunya, nuru ya kumtambua Mwenyezi Mungu katika hii dunia, na nuru ya Mwenyezi Mungu kule kumwabudu kwao waja siku ya Kiyama. Na harfu alya ni yadullah, na maana yadullah maana yake hifdhuhu ala ahli alislam, ni Mwenyezi Mungu kuwapa nguvu na kuwahifadhi watu ambao ni Waislamu. Kwa hiyo hiyo ni basmala. Baadhi ya wanazuoni wametafsiri harfu yake moja moja katika sura kama hiyo, na baadhi ya wanazuoni wengine wakasema kwamba albau, herufi ya b katika basmala maana yake lilmusahaba ma'a tabarruki, ni kuashiria kwamba anayesoma bismillah anataka kwamba jambo lake lile alifanya lianze na lipate baraka na kheri ambazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na asin, harfu sin wakasema, yani harfu ism, neno ism wakasema kwamba hili lina ishtiqaqi mbili, yani limetokana na mipasuko ya aina mbili. Ima itakuwa minasumui wa huwa al-ulu wal-irtifa, linatokana na neno as-sumu, kwamba kitu kuwa juu na kupata sharaf, kwa sababu mtu ambaye alikuwa hana jina bila shaka anakuwa mtu kama huyo anakuwa ni majhul, hajulikani, anakuwa hana utukufu. Na wengine wakasema neno ismun asili yake minasima, bimaana al-alama, limetokana na neno sima kwa maana alama. Kwa maana ninaposema pengine hichi hapa ni kitabu, maana yake ni jina la kitu kiko katika muundo maalumu. Tumesema anna hadha insanun, huyu hapa ni mwanadamu. Tunajua tunapozungumza mwanadamu tunamzungumza mtu ambaye ana shakli katika maumbile au ana maumbile fulani. Tunaposema kwamba hadha asadun, huyu hapa ni simba, tunajua kwamba la, simba maana yake ni mnyama mwenye shakli aina fulani. Kwa hiyo majina haya yanamfanya mtu aweze kuwa ni jina lake, maana yake ndio alama yake. Kwa hiyo akasema kwamba neno ismu lina ishtiqaqi za aina mbili, ima itakuwa minasima ay bimaana alalama, au minassumu bimaana alulu wal irtifa. Ama lafdhul jalala, Allah wanasema huwa alamun ala dhati alwajib alwujud, ni jina la kitu gani tukufu kabisa linatujulisha juu ya dhati iliyokuwa kuwepo kwake ni wajibu, bikhilafi wujudina, tofauti na dhati zetu. Dhati zetu wujuduha ghairu lazim, kuwepo kwake sio lazima. Mwenyezi Mungu akiamua sasa hivi anatuondoa ulimwengu mzima. Ndio maana akasema ndani ya Qur'ani, in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allahi bi'aziz. Mwenyezi Mungu akiamua sasa hivi anatuondoa na analeta viumbe wengine wapya, na hilo sio zito kwake Jalla wa Ala. Ya ayuha nasu antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Enyi watu, nyinyi nyote ni mafakiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo mkwasi na ndiyo tajiri, anamiliki kila kitu. Kwa hiyo dhatullahi Subhanahu wa Ta'ala ni dhati ambayo ilikuwa wajibu alwujud. Kwa hiyo lafdhu jalala inajulisha kwamba alamun ala dhati alwajib alwujud almustahiq li jami'i alkamalat, dhati ambayo inastahiki sifa zote za ukamilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana upungufu wa aina hata moja. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zake, majina yake yote ni majina ambayo yalikuwa ni makamilifu na wala hayana upungufu ndani yake. Kwa hiyo anasema lafdhu jalala huwa lafdhun au huwa alamun ala dhati alwajib alwujud almustahiq li jami'i alkamalat. Na arrahmanu wakatofautiana wanazuoni wakasema wengine kwamba anasema huwa almun'imu bijalaili ni'am, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, ndio maana arrahman. Na neema kubwa kubwa ni zipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu, mfano akatupa akili. Sote tuna akili. Kwa hiyo kule kutupa akili hii inaitwa Arrahman, kama Mwenyezi Mungu ametutunuku akili. Yaani binadamu wengi wamepewa akili, lakini kuna baadhi ya waja amewahusisha baadhi ya sifa, amemzidishia mtu akampa akili kali zaidi, kama vile al-anbiya, mitume amewapa fatana, adhaka, yani akili zilizokuwa kali sana. Na ndio maana ukiona mitume katika wanapojadiliana na watu waliokuwa wale ambao wafuasi wao, utaona kwamba kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa dhaka. Mtazameni Nabii Ibrahim alayhi salam, wakati anajadiliana na nani? Na wale watu ambao wamemwambia amefanya nini? Ameiua miungu yao. Man fa'ala hadha bialihatina ya Ibrahim, Qala madha qala Sayyidina Ibrahim, bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun, muulizeni huyu mkubwa wao, Yesu ndio mwenye shoka. Kama itakuwa kama yeye ndio mwenye shoka, basi muulizeni itakuwa yeye ndicho aliyefanya. Utaona kwamba kadili nao kawasimamishia hoja kwa sababu ya kitu gani? Ya fatana aliyokuwa nayo. Na hata vile katika Suratul Baqara ndio hivyo hivyo imekuja kwamba Nabii Ibrahim ameweza kujadiliana na watu kupatana alfatana kutokana na akili aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wanadamu wana akili, hii inaitwa Ar-Rahman, kwamba amewapa waja wengi, amewapa akili, lakini kule kuwazidisha watu baadhi ya neema akawafanya kwamba neema zile kwa wao ni ziada. Hii inakuwa ni sifa ya Ar-Rahim. Wanasema kwamba Ar-Rahim al-mun'imu bidaqaiqin ni'am, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo ndogo. Na wengine wakasema Ar-Rahman maana yake ni mwenye kuneemesha neema za watu wote kwa ujumla, manake yadkhulu kafiruhum wa mu'minuhum, anaingia kafiri na mu'min katika neema hizo. Lakini kwamba Ar-Rahim ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khassa ala almu'minina fil akhirah, maalumu hizi ameiweka hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaneemesha waja wake na rehema zake waumini huko akhira. Kwa hiyo hiyo ndo basmala. Baadhi ya wanazuoni vile vile wakaizungumza katika hali kama hiyo. Na albasmala ina khasais kubwa sana, ndugu zangu ambao mnanisikiliza, ndugu zangu Waislamu, inampasa mtu ashikamane nayo kwa kuwa albasmala ni tiba ya mambo mengi. Albasmala ina khasais nyingi. Albasmala Mwenyezi Mungu ameitukuza sana. Wanasema kwamba iliposhuka bismillahir rahmanir rahim, iliposhuka hii bismillahir rahmanir rahim, anasema kwamba upepo ulitulia, mawimbi yalitulia, mpaka viumbe vilitulia katika ulimwengu, vinasikiliza ni kitu gani ambacho kinashuka hicho. Wakasikia kwamba inashuka bismillahir rahmanir rahim. Kwa bismillah ina fadhila kubwa sana. Wanasema wanazuoni, mwenye kuwa na uzito wa fahamu akaichukua bismillahir rahmanir rahim, akachukua maji, halafu maji yale akayasomea mara 786 katika maji yale akaisomea bismillahir rahmanir rahim mara 786. Basi baada ya hapo akawa anakunywa maji yale kwa muda siku 7 kila baada ya kuchomoza jua asubuhi. Basi mtu huyu ataondokwa na uzito wa fahamu na atakuwa mwenye kufahamu tena, kila ambacho nakisikia atakuwa na kihifadhi Mwenyezi Mungu, isipokuwa tu mtu afanye jambo hili kwa ikhlas. Kwa hiyo unapokuwa na uzito wa fahamu, basi fanya hizo tiba ambazo kwa kupitia sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Uchukue bismillahir rahmanir rahim uisome mara 786 katika maji, halafu maji yale uwe unakunywa kila siku baada ya kuchomoza jua kwa siku 7 baada ya kuchomoza jua, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia na utakuwa ni mwenye kufahamu. Na vile vile wengine wakasema kwamba mtu ambaye aliyekuwa anataka apendwe na mtu yoyote ule, basi vile vile asome hizo kwa idadi hiyo 786 asome katika maji, halafu ampatie yule ambaye anahisi kwamba anataka apate mahaba yake, basi anaweza akampenda tena mapenzi yaliyo makubwa sana. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim ina khasais, tena ina khasais kubwa sana, bali ni dua. Dua mtu anaposahau kufanya jambo lolote lile, kama kuna dua ya kuingia chooni, kuna dua ya kwenda zako msikitini, kuna dua ya kuingia sokoni, kuna dua ya kuvaa nguo, unaposahau adhiya zote hizi, basi wewe sema bismillahir rahmanir rahim, utakuwa umepata kheri na baraka ya kile ambacho unafanya nini, unakifanya. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim ni manqaba adhima, ina nafasi kubwa sana mbele ya waja, na ndio maana tukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaishusha aya hii na akaijalia kwamba ina khasais tena kubwa sana, kila mmoja wetu inampasa kwamba aifanyie kazi. Na vile vile baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba mtu ambaye atakayekuwa ana maumivu sehemu yoyote ile akasoma bismillahir rahmanir rahim mara 21, basi Mwenyezi Mungu atamuondolea maumivu yale. Au mwenye kuumwa na kichwa akisoma hii bismillahir rahmanir rahim katika kartasi au akaiandika katika kartasi halafu akavaa yule ambaye ana ugonjwa wa kichwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea maradhi. Kwa Imam Ghazali ameanza kitabu chake na hiyo bismillahir rahmanir rahim, na ameanza na bismillahir rahmanir rahim kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kullu amrin dhi balin, jambo lolote ambalo limepewa kipaumbele na sheria, limepewa ihtimam na sheria, limetangulizwa na sheria, limepewa ihtimam na sheria, Kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta. Jambo lolote ambalo limepewa kipaumbele na sheria, limepewa umuhimu na sheria, jambo hilo likawa halikuanziwa na bismillahir rahmanir rahim, basi jambo hilo litakuwa ni qalilul baraka, litakuwa limekatika au halitokuwa na baraka wala halitoendelea. Na baadhi ya riwaya zinasema fahuwa ajdam, itakuwa kama ni jambo ambalo limesibiwa na maradhi ya ukoma, na wengine wamesema kwamba ni abtar. Baadhi ya riwaya zinasema fahuwa abtar, jambo hilo litakuwa kwamba halina kizazi, kwa maana kwamba halina mwendelezo uliokuwa mzuri wala halitoleta manufaa. Kwa hiyo Mtume swalla sallam ametuambia hivi, na ndio maana Imam Ghazali kaanza na bismillahir rahmanir rahim ili kwamba kitabu chake hichi kipate baraka, na tunaona kwamba kweli kimepata baraka toka miaka yake ambayo amekufa Imam Ghazali mpaka leo kitabu hichi kinasomeshwa katika kila maeneo ya ulimwengu na kila sehemu na vitongoji. Kitabu hichi kinakuwa kimepewa umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni bismillahir rahmani arrahim. Halafu akaanza Alimamu Al-Ghazali kwa kuzungumzia kusema qul inna hudallahi huwal huda, kwamba hakuna uongofu isipokuwa uongofu ambao unatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu akaanza na kusema qala Sheikh al-Imam al-Alim al-Allama Hujjatul Islam wa Barakatul Anam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali at-Tusi. Na lafdhu ash-Sheikh, tunasema kwamba ash-Sheikh hii ni lafdhi ambayo inaweza ikatumika kwa watu wawili, ima itatumika kwa mtoto mdogo ambaye amefikia martaba fulani ya elimu, au ikatumika kwa mtu mzima ambaye amefikia zaidi ya miaka 40. Na al-imamu imana alladhi yuqtada bih ni yule mtu ambaye anayefuatwa, huyu anaitwa al-imamu. Al-alim ambaye kathiru ilmi, ambaye mwenye elimu nyingi, au al-allama, al-allama ambaye kathiru ilmi. Attau huna lilmubalagha, ta imekuja kuonyesha kwamba ile elimu yake imezidi. Al-alimu al-allama hujjatul Islam. Hujja maana yake unasema ni mtu ambaye amehifadhi hadithi nyingi sana na ikawa hazikumpita isipokuwa baadhi yake kidogo, tunaitwa huyo hujja. Na al-hafidh fahuwa man ahata bi 100,000 hadithi, ni yule mtu ambaye amezunguka na kuzifahamu hadithi 100,000. Walhakimu man ahata bi 3000 hadithin, mwenye kuzifahamu na kuzunguka hadithi 3000. Hiyo ndio tofauti baina alhujja walhakim walhafidh. Kwa hiyo huyo ndo Imamu Ghazali ameanza kuelezewa kwa ufupi tu kidogo, na insha Allahu taala kila tukiendelea tutazidi kumweleza Alimamu Al-Ghazali na kumfahamu ni nani huyu mwanachuoni mkubwa. Wafaqana Allahu taala lima yuhibbuhu wa yardahu. Kwa vile wakati wetu umekuwa tena umefikia hapa, tutamalizia insha Allahu hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي.